Swali haya, kazi kwako.
Okay, kwa watu wanijui naitwa Jack Chiraq, the former president of France bana. Na hii ni reincarnation bana. Tuko kwa hii dunia ingine. So mi nafurahi kazi yenye Abass anafanya juu kuna watu wengi saa hii. So kwa leo kitu yenye nimepata, acha niambie watu wangu, kwa leo kitu yenye nimepata Lisaa Abass amenichallenge challenge kidogo, lakini nimefurahia.
By the way, ukiangalia kuna watu wengi wamepotea.
So kitu yenye nimetoka nikijifundisha, dini ni njia na ni pambo na ni mila.
Asante. Ni pambo, ni mila. Asante.
So
Ingine umejifundisha kwamba dini ilikuwa kabla ya Ibrahim.
dini ilikuwa hiyo nimejifundisha kutoka na Quran. Kwa Biblia yangu bado sijapata mpaka nikafanye fanye utafiti kidogo.
Asante.
Na mimi nitamalizia na hivi nikisema, si kama dini ni njia kweli. Na nikisoma kwa kitabu changu kwa Bible in the book of John 4:6, nini 14:6 inasema Jesus anajaribu kutuambia he is the way, the truth and the life.
14. Umekosea.
So no one goes to the Father except through. So yeye anatuambia yeye ndiyo njia. Unaona? Na kama dini ni njia, so sijakosea kusema mimi ni mfuasi wa Yesu juu yeye ndiyo njia, juu njia ndiyo dini ambayo nimefundishwa leo. So bado mimi ndakuama hapo kwa Yesu.
Asante, nimefurahi sana. Kwa hiyo na mimi nimesoma kitu kimoja kwa Jack Chiraq. Kumbe Yesu si binadamu, sio mtoto wa Mungu, si Mungu. Kumbe Yesu ni dini. Nilikuwa sijajua. Kwa hiyo inamaanisha kwamba huyu dini siku ile walisulubisha wakamweka pale juu, hiyo dini ilikufa. Kwa hiyo ndo maana saizi Jack Chiraq hana dini. Kwa hiyo kwamba siku za mwisho ambaye ndio hii sasa, watu wengi Jack akiwapo ndani watamwasi Kristo kama vile umemwasi na dini yake.
Wametuandikia
Wewe umesema hakuwa na dini. Unaona, bi maana wewe tayari ushamwasi Kristo na dini yake. Ndio akuulize Ukristo nani? Yesu. Yesu yuko na dini ama hana?
Yesu, kusema kweli hakuna mahali Yesu amefundisha kona dini. Alikuwa lakini hajafundisha.
Asante. Kwa hiyo inamaanisha alikuwa hana dini.
Yesu hakuwa na dini ama kuna mahali kuna andiko Yesu alikuwa na dini?
Kwa hiyo Biblia imekataa, imedanganya.
Yesu hajaongea hapo.
Kwa hiyo hiyo maandisho ni ya uongo.
Yesu hajaongea. Sijasema maneno ni ya uongo.
Ngoja kidogo. Hii imani iliandikwa hapa imedanganya kwanza. Hebu kiri kwa kamera.
Sijasema okay. Okay. Mimi kitu nasema kamera ndaambia watu.
Waambie watu wasikie.
Unaona hii Biblia? Hakuna mahali hii ni Bible.
Waonesha vizuri.
Unajua umeniweka kwa mtego, lakini sasa mimi ndasema tu hivi. Siku ndapata pali Yesu alisema dini yangu ni hii, ndio nitasema kama hii maneno ni ya uongo. Unaona?
Kwa sasa usemi kani ya uongo ama ya ukweli.
Saa hii siwezi sema ni ya uongo ama ni ukweli.
Hiyo ni Biblia ama Qur'ani? Kwa sababu Qur'ani mzungumzaji pale ni Mungu, anasema hawakumsulubu wala hawakumuua.
Gani? Hii ni Biblos Bible.
Je, Biblia anayesema kwamba waliuliwa ni Mungu ama ni watu?
Wenye nasema walimua ni watu, na pia Yesu mwenyewe
Haya, wapi? Ngoja sasa, wapi Mungu aliconfirm kwamba walimuua kwa maneno yake kwa hiyo Bible?
pali Mungu aliconfirm. Okay, hakuna pali Mungu aliconfirm akasema eti aliuliwa.
Sasa hiyo inamaanisha testify ya God against human haiwezi ndani. Lazima utachukua ya God ambaye ni Qur'ani. Ile ni ya watu, hatuwezi chukua ya watu tukawacha ya Mungu. Ili kuwe fair, kama kwa mfano Mungu amesema hawakumua wala kumsulubu, kungepatikana pale Mungu anasema walimua kumsulubu, basi tungejua hapo kuna contradiction. Lakini ushahidi wa Mungu inatosha. Mwanadamu si mkweli, sio wenyewe tunaona hapo wanatofautiana kwa masaa.
Hello. Uko wapi?
Na kina nini wanasema mchana saa 6 kuliingia giza ghafla.
Ushaona? Kwa hiyo hii yote
Na huyu anasema saa 6 mchana Yesu yuko mahakamani. Who is telling the truth? Who is lying?
ndaijibu hivi.
Ajibu.
Ndaijibu hivi ndio msinieke kwa mtego. Saa hii ni Quran na ile ni Bible.
Yeah. Exactly.
So hii nasema Yesu hakusulubiwa na ile nasema Yesu alisulubiwa. Na zote ni vitabu za Mungu.
Za Mungu.
So kati ya hizi vitabu za Mungu ni gani inasema ukweli?
Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
Ni Quran kwa
Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
huyu anaitwa keti hapo usiende. Anaitwa Jack Chiraq. Wale ambao kwamba wametufuatilia miaka za nyuma kama 6 kule Eastleigh, nafikiri wamemuona sana.
Kwa hiyo leo ametutembelea hapa na karibu sana.
Asante, asante.
Nasikia hii ndio mtaa wake, sio eh?
Mimi niko tu hapa.
Ah, nimekufuata mpaka mtaa leo.
Fiti fiti, naona mnapiga dawa huku.
Kabisa dawa.
Tunapiga dawa.
Sasa hapa hivi tushaongea na wewe umekuja. Sasa tunakupa chance ya maswali sasa. Uko leo na swali gani ama leo ndio unataka kutubatiza ama si tukusilimishe? Ukitaka kutubatiza maji hii hapa, bora tu tuambie ukweli. Sawa eh? Hii kofia natoa, sijavaa kanzu, ni kofia tu nitatoa. Bas.
Oh.
Lakini na ukiona ukweli tunaenda pale Umoja 3. Kuna msikiti hapo. Inaitwa Umoja tu.
Nene.
Yeah.
Hapo ni Umoja gani?
Tu.
Tu eh?
Yeah, iko tu.
Tunaenda hapo msikiti. Haya Jack, karibu kwanza. Kwanza wasalimia wananchi wa Kenya.
Thank you, thank you, thank you.
Nafikiri hawajakuona siku mingi, sijui uko Eastleigh labda wamekuona.
Oh,
Alafu jina yako najua Jack Chiraq. Wale walimenifuatilia sana, huyu si mgeni na video zimejaa Jack Chiraq. Kwa hiyo ndio huyu tumekutana naye mtaani. Sasa kwa hiyo leo nafikiri atakuwa na mambo mbili tatu atuambie, alafu tuone katika maswali haya. Kazi kwako.
okay, kwa watu wanijui naitwa Jack Chiraq, the former president of France bana. Na hii ni reincarnation bana. Tuko kwa hii dunia ingine. So mi nafurahi kazi yenye Abass anafanya juu kuna watu wengi saa hii. By the way, saa hii ukiangalia kuna watu wengi wamepotea na watu wengi wajui mambo ya Mungu. Kuna hata sasa ukikutana na watu watakwambia hatujui mambo ya God. So ni mzuri wakati mnapiga dawa, mkikutana na Wakristo, watu wakishare share, then mtu ana ruhusa yake ya kuamua, mimi nitakuwa Mkristo, nitakuwa Muislamu, ama vile tu ataamua.
Kweli? Ama
Unajua choice no ni mtu ako nayo, huwezi lazimisha mtu.
kabisa.
So mimi nayo najiweka kwa kategoria ya Wakristo, but mimi ni mfuasi
Hebu shika hivi, acha nifunge funge kwanza hii kitabu. Kitambi imekuwa kubwa.
wa Yesu.
Wewe ni wa Yesu.
Mimi ni mfuasi, yani mimi ni follower of Jesus Christ. Juu kwa Biblia kusema kweli hakuna mali nimesoma nikapata kuna mali tuliletewa dini. So that's why nasemaga mimi ni a follower of Christ.
Kwa hiyo kwa Biblia hakuna dini.
Mambo ya dini mimi kwa Biblia sijaona pale nimeambiwa nikuwe dini fulani. Ndio najua religion zilikuwa kama ma Sadducees, ma Pharisees, hizo zilikuwa religion, but Jesus, juu mimi ni mfuasi wa Yesu, yani hakuna mali ameniambia nikuwe wa dini hii, nikuwe wa dini hii. Kitu moja najua in the book of James, I think ni 1 verse kitu 14 hapo.
Na sasa unamfuatia kwa dini gani? Kwa sababu lazima yeye alikuwa na dini.
Kwanza Farisayo ilikuwa dini ya madhehebu na Sadukayo ilikuwa ni dini ya madhehebu.
Wafarisayo. Okay, ni madhehebu, lakini sasa unaona tukiwaita Masaducees, hiyo Sadducees ni watu wenye wanafuata hizo okay, nikitaka kurudi nyuma nitarudi pale kwa pali madini zinaanzia. Unajua mtu mwenye tunajua ni wa dini wa kwanza ni baba wetu wa imani Ibrahimu.
Aha, swafi.
Hapo ndo pali yeye ndo mtu wa kwanza wa baba wa imani, yani hivyo ndo ndasema yeye ndo baba wa imani.
Kweli. Yes.
So ukiona kiendelea hapo tunafika kwa watoto wa Jacob. Jacob ndio unapata kuna dini inaitwa Judah. Ile the tribe of Judah ndo kuna Judaism inakuja kuanzia hapo. So from there ukifuatilia hiyo lineage ndio utapata madini zilikuwa mingi. Dini zinaanza kuwa mingi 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 mingi. Utapata hizo Masaducees vile zilitoka hapo kwa Judaism, sababu walikosania nini nini, vitu kama hizo.
Kwa hiyo wewe unasema kwamba dini imeanza na babu wetu ya imani ambaye ni Nabii Ibrahim alayhi salam. Ndio dini imeanza. Hiyo dini ambayo Ibrahim ameanza ilikuwa inaitwaje?
Okay. Sio dini ya dini hivi ati alitupatia jina, lakini tunajua the father of faith ni Ibrahim.
Okay, lakini umesema unajua dini ilianza na yeye. Na dini lazima iwe na jina. Hiyo dini inaitwaje ambayo Ibrahim alianza kwa maneno yako? Lakini hiyo dini ni gani?
Kwa maneno yangu juu okay, kwa sahii tunaambiwa religion iko na ni vitu tatu ambapo lazima ukuwe na faith ukiwa kwa religion.
Hiyo kwanza.
Then kwa religion kuna rules
Rules ambayo ni sheria na amri.
na sheria. Then hii ya tatu naisahau, hii ya tatu naisahau, lakini nikikumbuka tu ndakwambia.
Sawa.
So tunaona wakati anachaguliwa Ibrahimu na Mwenyezi Mungu anamwambia yeye ndo baba wa nini? Baba wa imani.
Sawa.
Unaona?
Ehe.
Na akiwa baba wa imani, Ndio hapo naona okay, mimi kwa nini zangu za dini naweza sema pia yeye ni baba wetu wa imani. Ndio dini yako specify ni itwe jina fulani, lakini jina fulani kitu kaa hiyo.
Okay. Kwa hiyo kwa ufupi unakubali ni baba wa imani, tunakubaliana. Lakini unasema kwamba hakuspecify kwamba ni dini gani.
Hakuspecify.
Ndio msimamo wako.
Hiyo sijasoma.
Haujasoma. Yaani kwa ufupi kwa sababu hujasoma.
Sijasoma.
Mimi nimesoma jina hiyo dini. Je, utaruhusu ni quote ama hutaniruhusu?
Unaweza iquote.
Naweza quote eh?
Unaweza
Haya, nisomee Qurani 22:78. Mimi nafikiri na quote tu vizuri hapo. Alafu sasa tuone hiyo dini jina yake. Haya. 22:78 Qurani.
Haya, 22:78 baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Aya ni ya 78 inasema hivi:
Ndio.
na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahiki kupiganiwa. Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Mungu hakuweka maamuzi. Kwanza ametaja hakuweka mambo mazito katika dini, sawa?
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahim.
Nayo dini hii. Aha. Nani? Ni mila ya baba yenu Ibrahim. Twende.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko.
Yeye Aha. Unaona eh? Kwa hiyo hii Uislamu ni mila ya baba yetu Ibrahim, na Mungu mwenyewe tangu zamani ndio ametuita sisi Waislamu. Ushaona? Kwa hiyo Ibrahim alikuwa na dini na jina ya dini hiyo ni Uislamu, bimaana ilikuwepo. Ukaja point number 2. Umesema kwamba huyu Ibrahim ndiyo baba wa imani na ndio ameanzisha dini. Swali na kuuliza ya pili, Ibrahimu na Nuhu nani alitangulia?
No.
Je, kwa maneno uliyozungumza ina maana kama Nuhu alikuwa hana dini?
No. Hakukuwa na dini kwa mimi.
Kwako hakuwa na dini.
Kwangu hakuwa na dini.
Asante.
Okay, unajua pali naona shida inakuja kutokea wapi kidogo. Wewe unafuata Quran na mi nasoma Bible.
Ndio mwongozo wangu. Ndio sasa ujitolea Biblia.
Kwangu sijaona pali Nuhu alikuwa na dini, hata Abraham hakukuwa na dini kwangu.
Kwako, kwa kufa, kwa akili yako.
Mi najua tu mtu wa kwanza amenyakiwa.
Ulul Azmi mzima hana dini.
Sasa ndio hivyo sasa. Sasa wewe kwako.
Najua kwa Quran utanitolea, kwa Quran najua utanitolea, lakini kwa Bible.
Kwa hiyo kwa Qur'ani inakubali kama Nuhu alikuwa na dini.
Kwa Quran najua utanitolea.
Acha niitoe kabisa, si unajua, acha niitoe. 71:26. Sasa wewe ndio niambie sasa, hiyo kitabu yako haihitaji watu na madini, sijui kwa nini haihitaji. Haya, 71:26. Kwa sababu wewe sema kwamba Ibrahimu ameanza na dini. Hii ni kumaanisha waliokuwa kabla Ibrahimu wote walikuwa ni makafiri, wote walikuwa wamepotea. Si kweli, kulikuwa kuna manabii, kulikuwa na Idris. Idris alikuja kabla Ibrahimu. Kuna manabii kadha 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 wametajwa katika vitabu vyetu, ambao manabii hao na hata kina Enoko, Enok ndio Idris tu, sio? Walikuwepo, walikuwa na dini na walikuja kufundisha watu dini. Adam mwenyewe amekuja duniani na amekuja na dini na kufundisha watu dini. Kwa hiyo huwezi sema kwamba mtu anakaa bila dini ama watoto walikuwa wana dini, Ibrahim ndo akaanzisha dini. Hapana. Ibrahim mwenyewe amekuta dini ya Uislamu ipo, akaendelea kuifuata. 71:26.
Na Nuhu akazidi kusema, Mola wangu, usimwache juu ya ardhi mkazi wake yoyote katika makafiri.
Nuhu anasema. Aha. Aha. Twende.
Hakika ukiwaacha watawapoteza watu wako waliotengenea, wala hawatazaa ila watoto waovu wenye kufru kama wao.
Sawa.
Mola wangu, nighufurie mimi na wazee wangu na kila aliyeingia nyumbani mwangu hali ya kuwa ni Muislamu.
Mola wangu nigufurie mimi, unasikia Jack, na wazee wangu hali ni nani? Huyo ni Nuhu anaongea, anasema Samuel wakati alipokuwa analeta ile gharika, na pia yule atakayeingia kwake akiwa ni Muislamu, bi maana Uislamu iko hata wakati wa Nuhu, na aliomba Mungu kwamba watakaoingia kwake kuwa Waislamu wako nini, wakuwe salama kutokana na gharika.
Oh, sasa
Ushaona? Kwa hiyo Uislamu upo wakati wa Nuhu, ipo kwa Ibrahimu, ipo.
Uislamu kwa
Tatu ambaye nakukosoa, ukasema kwamba Uyahudi umeanza na Yakub, sio
Judaism.
Judaism,
Judaism ilitoka kwa watoto wa nani? Watoto wa Jacob wale 12 ambao kulikuwa na ule anaitwa Judah ambao that was the chosen generation ya God.
ambaye ni 12. Kuna ule Yuda.
Sasa hapo kwa Judah ndio hao watu wa Judah walikuwa wanaitwa Judaism.
Okay.
Sasa
Kuanzia lini? Kuanzia lini?
si unajua God alikuwa anafuata hiyo lineage ya Judaism.
Ndio hiyo.
Hapo ndo alifuata.
Sasa walianzia lini ndio tujue ni dini hiyo?
Ya Hizo yani kimiaka ama
Yani ilianza lini? Kwa sababu kama Ukristo kila mtu anajua imeanza na Yesu, hakuna asiyejua.
yeah. Yeah.
Unaona eh? Ukisema Ubudha unajua imeanza na ule sijui alikuwa Budha. Sijui nini zinaanza anza, yani kuna at least there is a starting point. Hii Uyahudi ulianza lini?
Uyahudi.
Kama dini Judaism, when did it start?
Okay, siku ilianza nayo siwezi jua ni lini.
Huwezi jua lini.
Yes, siku ilianza.
Kwa hiyo hawezi ukasema kama huyu Jacob alikuwa ni Jew ama huyu kijana wake alikuwa ni Jew, sio?
Kijana yake. Kijana yake ndo alikuwa kijana, kuna kijana yake alikuwa anaitwa Juda.
Au vijana wake. Mmoja alikuwa anaitwa Judah, in fact ndio ule mdogo kabisa. The last born alikuwa anaitwa Judah. Ushaona eh?
Yeah.
So ukisema kwamba ni dini huyu mtoto wake ndio alianzisha nayo ama
Si mtoto wake alianzisha. Wale watu wa unaona the 12 tribes. So unapata wakati wa the 12 tribes, unaona sisi ni watoto wa Abbas. Sasa hiyo generation ya Abbas ndio inaitwa the Judaism.
So is it a generation or a religion?
Okay, kwa saa hii kuna watu walikuja wakaibadilisha ikakuwa a religion, but ilitokana kwa jina ya mtu.
Okay. Exactly. Kwa the right concept. Kwa sababu ni watu walibadilisha, sio Mungu. Na ni watu waliijenga, sio Mungu. Na ni watu waliita, sio Mungu. Is the right concept. Hii ilikuwa ni kabila ya Juda. Ikakuja hivyo Juda mpaka wakati wa King David. Wakati wa King David watu wakajitenga, ikabaki makabila mbili ambaye ni Juda na Benjamin. Wakaungana. Walipoungana baadaye ile kabila ingine 10 ilikuwa imejitenga ikaja wakakuwa pamoja, wakatengeza kitu kinaitwa Judah Kingdom. So it was a kingdom mpaka Yesu akija ilikuwa bado ni kingdom.
Bado ilikuwa
It was not a religion. Na Yesu akifundisha hakuna pahali alitamka dini inaitwa Uyahudi.
yeah.
Hakufundisha.
Judaism hapo.
Judaism, if unaenda katika historia, Judaism imeanza yani as a religion sasa. As a kingdom ilikuwa. Juda, yani Judah Kingdom wakati wa Yesu iko. Imeanzia kwa David. Hiyo ni miaka kama 1400 ama karibu 2000. The Judah Kingdom ilikuwa mpaka kwa Yesu. Lakini as a religion imeanza after Christianity. Enda katika historia. Ni watu waliita bila ruhusa ya Mungu. Swali sasa, kama watu waliita bila ruhusa ya Mungu, Mungu ameruhusu watu wawe katika dini gani?
Karibuni tusikilizeni neno, unaona nyinyi ni wakaribuni.
Okay, sisi Abbas kusema kweli hakuna mahali tumeambiwa tukue wa dini fulani. Juu tutakuwa tunatenga watu wengine. Unaona?
Kwa hiyo Mungu hajaleta kitu inaitwa dini.
Mungu hajaleta kitu inaitwa dini.
Kwa hiyo ukiona mtu katika dini amekuwa amekosea.
Unaona vile umesema tu hii kingdom na watu walikuja wakaunda Judaism ikakuwa religion.
Watu wenyewe walijiundia.
Ndio mimi naona hivyo hivyo ndo watu walikuja wakaunda mambo ya dini.
Kwa hiyo kwa ufupi, Jack Chiraq hana dini.
Mimi sina dini, mimi si mtu wa dini.
Kwa hiyo huna dini wewe.
Mimi ni mfuasi wa Yesu Kristo.
Wafuasi wa Yesu Kristo walikuwa wanaitwaje?
Wafuasi wa Yesu Kristo. Si ni followers tu of Jesus Christ. Ni vile jina, unaona vile tu unasema jina ilikuja ikabadilishwa tena. Jina ilikuja ikabadilishwa wakasema tunaitwa Christiani. Christians. So ukiniita Christian ni sawa, ndakubali, lakini najua mimi ni follower of Jesus Christ.
Kwa hiyo Huyu Yesu alikuwa na dini?
Jesus hakuwa na dini. Hakuna mahali nimesoma kwa Bible alikuwa na dini.
Wanafunzi wake? Okay. Na wanafunzi wake walikuwa na dini?
Wanafunzi wake hawakuwa na dini.
Kwa hiyo wote walikuwa diniless.
Wote walikuwa okay, walikuwa na kitu inaitwa dini.
Na wewe pia huna dini.
Mimi sina dini, mimi tu ni mfuasi wa Yesu.
Kwa hiyo ile fomu ya Kenya ulipokuwa unajaza kitambulisho, ilipofika pale ya Muslim ama Christian, wewe uliruka.
Hii ni mambo ya dunia. Unajua pia kuna mahali Yesu aliambia watu.
Kwa sababu wewe unatuambia pa una dini, lakini kwa form Jack Chiraq ulijaza religion, ulijaza Christian. Nadanganya ama anasema kweli?
Unasema ukweli, unajua kwa nini? Kuna mahali ilifika watu walikuwa wanatoa sadaka Yesu akiwa kanisani, na alijaribu kujaribiwa na stori ya pesa. Na aliwaambia ya Kaisari Yesu.
Hebu rudia tena, ngoja. Yesu akiwa wapi? Kanisa?
Sawa, acha nisiweke kanisani. Najua kanisani itakuwa
Wacha kugonga gonga huko.
Hassan, au mfungulie hapo Timotheo wa ngapi?
alikuwa kwa temple. Alikuwa kwa temple.
Wa pili 4:1.
4:1.
Alikuwa kwa
Huyu anasema hajaona kwa Biblia mahali Yesu yuko na dini. Sasa nataka tusaidie hii.
Na mimi nataka kumuuliza swali. Huyu kijana wako ambaye kwamba umemuita jina la Amiri, umemtayarisha hivi ndio umemtayarisha awe Muislamu ama kijana yako firstborn?
Nani? Nani yo Amir? Hizi ni majina tu.
Sio jina tu.
Unajua Waarabu na wazungu walitucolonize wakatupatia majina.
Hapana,
Sisi hatujiti majina zetu.
wewe ja, kulingana na mjadala zile ambazo kwamba tumefanya, Ushaona ukweli uko kwa
Nafai kuitwa Odhiambo Otieno.
Wazungu walitucolonize wakatupa majina, yeye akachukua jina ya
Uislamu.
Vile hivyo hivyo Waarabu walicolonize watu wakawapatia majina hizo, unaona?
Mafaransa.
Hata Wafaransa
Haya, twende. Timotheo wa kwanza 4:1 tusaidie hapo. Anasema jiona mahali Yesu yuko na dini.
Ngoja kidogo. Pili.
Timotheo wa pili 4:1.
Aya 4:1 na kuagiza. Mchuzi wake iko wapi?
Yeah.
Wapi mchuzi?
Hawa kwanza.
Tafuta mchuzi. Katika siku za mwisho.
Sikia hiyo Jack, hiyo ni Biblia, hiyo si Qurani.
Katika siku za mwisho watu wengi watamwasi Kristo na dini yake.
Siku za mwisho. Aha. Kristo ni nani?
Kristo ni Yesu
Na siku ya mwisho watu watamwasi pamoja na nini yake.
na dini yake.
Kwa hiyo Kristo alikuwa na nini?
Hakuna mahali Kristo alikuwa na dini.
Na hii ni nini? Hii ni gazeti.
Sawa, umesoma kwa Timothy.
Timothy.
Naomba unisomee kwa the four gospel. Mi naomba tu hivi. Unajua kwa nini nasema hivyo? Naomba nisomee kwa the four gospel pali Yesu amesema dini yangu ni hii.
Yeah. Kwa hiyo kwa ufupi hii imekosea.
Mi sijasema imekosea.
Iko sawa?
Unajua, wacha niulize kabla tujafika hapa. Hii ache pending.
Eh.
Kabla tujafika hapa naomba niulize dini ni nini?
Sasa ukiniuliza hii itakuwa ishu nyingine.
Ndio nataka nikuje nijibu na hii.
Hii itakuwa ni ishu nyingine kwa sababu wewe unasema kwa Biblia hujaona mahali Yesu yuko na dini.
Yani
Biblia hiyo ikasema katika Timotheo wa pili, Timotheo wa kwanza 4:1, katika wale walioandika Biblia walioandikwa na Roho Mtakatifu wametuandikia kwamba siku za mwisho, ambaye ndio hii sasa, watu wengi Jack akiwepo ndani watamwasi Kristo kama vile umemwasi na dini yake. Wewe umesema hakuwa na dini. Unaona, bi maana wewe tayari ushamwasi Kristo na dini yake. Ndio akuulize Ukristo nani? Yesu. Yesu yuko na dini ama hana?
Yesu, kusema ukweli hakuna mahali Yesu amefundisha kona dini. Alikuwa lakini hajafundisha.
Asante. Kwa hiyo inamaanisha alikuwa hana dini.
Yesu hakuwa na dini ama kuna mahali kuna andiko Yesu alikuwa na dini?
Kwa hiyo Biblia imekataa, imedanganya.
Yesu hajaongea hapo.
Kwa hiyo hiyo maandisho ni ya uongo.
Yesu hajaongea. Sijasema maneno ni ya uongo.
Ngoja kidogo. Hii imani iliandikwa hapa imedanganya kwanza. Hebu kiri kwa kamera.
Sijasema okay. Okay. Mimi kitu nasema kamera ndaambia watu.
Waambie watu wasikie.
Unaona hii Biblia? Hakuna mahali hii ni Bible.
Waonesha vizuri.
Unajua umeniweka kwa mtego, lakini sasa mimi ndasema tu hivi. Siku ndapata pali Yesu alisema dini yangu ni hii, ndio nitasema kama hii maneno ni ya uongo. Unaona?
Kwa sasa usemi kani ya uongo ama ya ukweli.
Sasa hii siwezi sema ni ya uongo ama ni ukweli.
Hiyo ni Biblia ama Qurani?
Gani?
Hiyo.
Hii ni Biblos Bible
Kwa hiyo unaikubali maneno yote ama unakubali 80%? Kwa ufupi unakubali 95%.
ya Bible.
Ile ingine yote ni mzuri, lakini hii unaenda kufikiria.
Bible basi unalieka kwa mtego.
Maneno ya dini ya Yesu tufute, turarue hiyo page.
Ama turarue hiyo page. Tunaweza futa pia, hakuna shida. Wewe tu aturuhusa kwa kamera.
Angalia,
Bora sio tukisema waseme wewe ndio ulisema tufute.
mimi kitu moja nataka tuseme, juu tulikuwa tunaongelea mambo ya dini,
Yes.
Ndio hapo sasa.
ndio tujue kama ndio tujue kama hii hapa ni ukweli ama ni uongo.
Kristo na dini yake hapo.
Nilikuwa naomba tu nijue dini ni nini.
Dini sasa hii itakuwa mambo mengine, kwa sababu wewe ukiuliza dini ni nini ni ufafanuzi mwingine. Tunachoangalia ni kwamba je, Yesu alikuwa na dini? Ulisema hana, lakini tumeona yuko nayo. Sasa kwanza kubali kwamba yuko nayo, alafu ndo tuangalie sasa dini ni nini.
Yesu hana dini.
Kwa hiyo hapo imedanganya.
Hapa kuna mali. Mimi nataka pali Yesu anaongea anasema dini yangu ni hii.
Kwa hiyo waliongea hapo wamedanganya.
Angalia vitabu vya Yesu zenye akiongea direct ni mimi najua ni 4.
Ni gani na gani?
Ambapo ni Mathayo, ni Acts, Luke na John. Sasa nikipata kwa hizi
Kwa hiyo hizi zingine si za Yesu, ni za uongo hizo.
hizi zingine zimeandikwa tu, zimeandikwa na Paulo.
Kwa hiyo ziko pale tu ya kuchezea tu. Haina maana sana. Tusiziweke maneno kwa kichwa.
Unajua napenda kukafea. Unajua kania basi napenda kafea. Ukiona kama kwa hii Bible kuna story mbili za Yesu akisulubiwa.
Haya iko.
Kuna ingine inasema alikuwa kwa msalaba na kuna ingine inasema alikuwa kwa mti.
Saa 6. Kuna ingine nasema saa 6 kulikuwa na giza juu ya nchi yote. Mathayo, Mark na Luke. Ilipofika saa 6 kulikuwa na giza juu ya nchi yote, makaburi kafunika. Lakini Yohana anasema saa 6 hiyo hiyo Yesu alikuwa kwa mahakama.
Sasa unajua kwa nini nasema hivyo? Juu tukianza kusoma hii ni Luke. Luke 1. Acha tuisome. Kwa kuwa watu wengi Wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo ya yale yaliyotimizwa katika yetu kama walivyotu aditidhia.
Hadithia.
Amua wacha nisome na English.
Kama walivyotuhadithia wenye kuona mambo hayo. Haya, Hassan, hebu nichukulie hiyo inaitwa nini?
Kitu
Hiyo noble hapo ya Kiswahili.
najaribu kusema ni hivi, ukiangalia Luke ana specify himself na akisema, anajaribu kusema yeye alikuja ka collect data, alikuja kauliza bas wenye walikuwa hizo wakati na ndo akaandika, unaona.
Exactly, ndo akaandika. Exactly.
Lakini tunaambiwa kulikuwa na watu kama kina Mathayo, Mark, au walikuwa ni madisciple wa Yesu. So unapata yeye aliandika, yeye alicollect. Unajua nikikuja collect sitapata exactly thing, unaona.
Kwa hiyo Luka hakupata exactly information.
Sijasema hakupata exact, lakini kuna vile anaweza interfiliana na wenzake. Kuna vile anaweza sema kitu ikiwe hivi tofauti na mwenzake.
Inaweza bend.
Ndio inaweza bend kidogo juu unajua vile mimi ndakuelezea si vile wewe utanielezea.
Yaani na mean kwamba kuna baadhi ya maneno katika Biblia hazikubaliani.
Sijasema zikubaliani.
Sasa point yako ni nini?
In simple language.
Point
Point yangu ni wewe sahi, mimi na wewe sahi tukikuja kuandika story, hata tukiangalia tukianza kuandika story ya huyu, obvious tutamuona ako hivi, lakini kuna vile wewe utaiweka kwa wengine tofauti na mimi nitaiweka kwa yangu tofauti. Obvious maneno zetu haziwezi kuwa moja.
Sasa kwa mfano. Okay. Kwa mfano tu nikuulize. Mathayo anasema saa 6 kulikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Yeah.
Yohana anasema saa 6 Yesu alikuwa kwa mahakama. Hiyo point unaweza explain aje? Ziko sawa ama iko aje hapo?
Mmoja anasema saa 6.
Yesu kulikuwa na giza juu ya nchi yote, makaburi yakafunuka na yakafanyika yaliyofanyika. Yohana anapinga hiyo statement ya hawa watu watatu. Anasema saa 6 hiyo hiyo ya mchana hiyo Yesu alikuwa kwa mahakama akihukumiwa. Wewe unaweza kuirectify aje hiyo maneno? Imepingana ama iko sawa?
Okay. Unajua mi siwezi enda against hiyo. Lakini kitu moja tu ndasema ni ndarudi tu kwa point yangu. Watu watatu tukiandika story ya kitu moja, hatuwezi andika the same. Alafu tukiangalia zile wakati, ukiangalia masaa walikuwa wafuatisi.
Kwa hiyo
Unajua sasa tumefanywa mambo ni rahisi. Sasa kuna saa nini?
Kwa hiyo watu watatu hawezi andika kitu same. Hawa ni watu wanne, inamaanisha hawezi kuandika kitu same. Lazima watatofautiana.
Okay. Ndio story wataongelea ni ile ile, ni kitu walishadia, lakini kuna vile mimi nitaileta, unaweza pata mimi naweza fanya story yangu ikuwe ndefu, lakini mwingine kuna vile ataishorten.
Lakini watatofautiana. Okay. Hii unaochukuliaje saa 6 time ni moja kwa wote with different statement? How can you take it?
Mmoja anasema saa 6.
Yohana anasema saa 6 Yesu ako kwa mahakama. Mathayo, Marko na Luka wanasema saa 6 kulikuwa na giza juu ya nchi yote. Bi maana shasulubiwa, kuna giza.
Uko wapi?
How are you going to rectify hiyo makosa hapo? Sababu kitu iko wazi.
Aya, sawa.
Hiyo ni kitu iko wazi, Jack. Sio kitu akona. Manake saa hii ni saa ngapi? Saa hii ni saa 12 na 18, sio?
Saa 12 na 18.
Niseme statement moja, kukuwa na mwandishi wa Nation hapa na mwandishi wa Taifa Leo tuseme, ama Standard, gazeti ya Standard na mwingine ni gazeti ya Nation. Mtu wa gazeti ya Nation akasema Jack Chiraq saa 12 na 18 alikuwa na Abbas kule KCC hapo 1-3. Standard iseme hapana, saa 12 na 18 Jack Chiraq alikuwa town. Hiyo statement mbili wote wametaja Jack Chiraq. Lakini kwa hiyo time na hizo vitu kutofautiana, kuna mmoja atakuwa anasema kweli, mmoja anasema uongo, ama wote wanasema uongo. Ni kweli ama si kweli?
To be fair, kuna mmoja atakuwa anasema ukweli, mwingine atakuwa anasema uongo.
Na mwingine uongo. Asante. Kwa maana hiyo, tukiangalia Yohana anasema saa 6 Yesu alikuwa mahakamani. Marko, Luke na Yohana, Marko, Luke na Mathayo anasema saa 6 kulikuwa na giza juu ya nchi yote. Hapa inamaanisha ima hao watatu wamesema kweli, Yohana amedanganya, ama Yohana amesema kweli, hao watatu wamedanganya. Ni kweli ama si kweli?
Kwa saa 6 usiku.
Hakuna cha saa 6 usiku hapa. Sasa umeanza.
Awas, awas.
Kwa hiyo Yesu, kwa hiyo wewe unataka kuleta version yako kwamba Yesu alikuwa anahukumiwa saa 6 usiku.
Fanya hivi, tufanye hivi. Ngoja, imesema saa 6 usiku.
Imesema saa 6 na watu wote walikuwa pale wakihudhuria. Sawa?
Akatolewa akipigwa mjeledi na watu wote wamekuja. Nani akamwambia, je, nimsulubishe mfalme wenu? Akasema muondoshe, hatutaki huyu. Ilikuwa ni mchana. Na kina nani wanasema mchana saa 6 kuliingia giza ghafla. Na huyu anasema saa 6 mchana Yesu yuko mahakamani. Who is telling the truth? Who is lying?
Ndaijibu hivi.
Ajibu.
Ndaijibu hivi ndio msiniweke kwa mtego. Saa hii ni Quran na ile ni Bible.
Yeah. Exactly.
So hii inasema Yesu hakusulubiwa na ile inasema Yesu alisulubiwa. Na zote ni vitabu za Mungu.
Za Mungu.
So kati ya hizi vitabu za Mungu ni gani inasema ukweli?
Ni Quran kwa maana hii. Kwa sababu Qur'ani mzungumzaji pale ni Mungu, anasema hawakumsulubu wala hawakumuua. Je, Biblia anayesema kwamba waliuliwa ni Mungu ama ni watu?
Wenye nasema walimuua ni watu, na pia Yesu mwenyewe
Haya, wapi? Ngoja sasa, wapi Mungu aliconfirm kwamba walimuua kwa maneno yake kwa hiyo Bible?
pali Mungu aliconfirm. Okay, hakuna pali Mungu aliconfirm akasema eti aliuliwa.
Sasa hiyo inamaanisha testify ya God against human haiwezi ndani. Lazima utachukua ya God ambaye ni Qur'ani. Ile ni ya watu, hatuwezi chukua ya watu tukawacha ya Mungu. Ili kuwe fair, kama kwa mfano Mungu amesema hawakumua wala kumsulubu, kungepatikana pale Mungu anasema walimua kumsulubu, basi tungejua hapo kuna contradiction. Lakini ushahidi wa Mungu inatosha. Mwanadamu si mkweli, si wenyewe tunaona hapo wanatofautiana kwa masaa.
Hello. Uko wapi?
Ushaona eh? Kwa hiyo hii yote imeletwa na ile yeye kukataa yote, hakuna shida.
Uko wapi? Pole pole kwa hiyo.
Kwa hiyo yote tumefika hapo aje? Tumefika hapo kwa pale kujaribu kuangalia kama Yesu ako na dini yake, ukasema wewe unataka kuangalia pale, bi maana kwamba inamaanisha hii Biblia uikubali, na mimi naenga kuongezea hapo kweli usiikubali, ikatae hivyo hivyo, kwa sababu kuna maneno mengi ya watu ya uongo na Qurani yote ni ya Mungu ya ukweli.
Mimi ndasema hivi. Naomba unijibu. Naomba basi naomba unijibu hii. Hii ndio point yangu juu tuko tunaongelea story ya dini.
Haya, tulikuwa tunauliza Yesu kwanza. Wacha kwanza nimalize na 3:52 Qurani, alafu ulize hiyo swali.
Oh, sawa.
Ndio point yangu.
Naitwa Jack Chiraq, tumemwekea jina ya Muhammad iko pending.
Iko jina Muhammad tumeweka pe. Ngoja, watu wengi sana yani unajua jina Abbas ni ya kisharifu. Watu wanachukua majina yote wachukuangi Abbas. Sasa nimekuwekea.
Abbas naye atalipia. Hiyo atalipia.
Yeye atalipia.
Jina ya masharifu hiyo.
Hiyo basi hiyo utalipia. Wacha tukupe tu ile ya free. Twende.
Bismillahirrahmanirrahim. Isa alipohisi kuwa kati yao pana ukafiri, Isa Yesu alisema, nani watakuwa wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu?
Isa huyo. Alisemaje?
Wanafunzi wake wakasema, sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu.
Sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu.
Tumemwamini Mwenyezi Mungu na shuhudia kwamba sisi hakika sisi ni Waislamu.
Tumemwamini Mwenyezi Mungu. Shuhudia kwa ni nani? Unaona eh? Wanafunzi wenyewe wanajitambua kwamba wao pamoja na Yesu ni Waislamu. Kwa hiyo dini ya Yesu imetajwa kwa Qur'ani kwamba yeye ni Muislamu, wanafunzi wake Waislamu. Kina Ibrahim Qur'ani yote imesema Waislamu. Sasa wewe umekosa jina Ukristo kwa dini kwa Biblia. Sasa unatoa Yesu na manabii wote atakuwa na dini, pia unakaa bila dini, lakini ukweli unajijua ni Mkristo kwa sababu kwa barua ulipoandikiwa siku ile kwa Sheria House kwa nafasi ya dini ukachague ni Mkristo. Mimi najua ni Mkristo Jack. Usikatai dini saa hii. Na mwisho leo umeenda kanisa?
Mimi leo leo sijaenda, leo sijaenda.
On last week?
Okay, kusema kweli sasa nina kama mwezi sijaenda kanisa.
Wachana na kanisa, usiende. Huko kanisa kwenda ni hasara.
Lakini huwa naona. Unaona mimi hata nikikosa kuenda lazima Mungu kuna vile nitaongea naye. Kuna vile nitaongea.
Haya, kuna kitu ulikuwa unauliza sasa, nafikiri muda ndio ika.
Nilikuwa nauliza ndio tukimalizia nayo. Nilikuwa nataka kujua dini ni nini, na hapo kwa kujua dini ni nini nilikuwa nataka kusema nijue tu dini gani yenye Mwenyezi Mungu alipeana na dini ni nini. Dini yenye Mwenyezi Mungu alipatiana na dini ni nini.
Okay, dini iko na ufafanuzi katika Quran. Ina ufafanuzi kama 4 hivi. Kwanza inasema dini ni njia. Pili imefundisha dini ni pambo. Dini ni mila. Dini ni yani tuseme chukua hiyo tatu tu kwanza. Njia, pambo na mila. Ushaona? Lakini bado ina ufafanuzi mingi zaidi. Yani unasema mfumo kwa njia ya kumwabudia Mungu.
So ni njia ya kutupeleka kwa Mwenyezi, njia ya kuabudia Mwenyezi Mungu.
Exactly.
Oh. So alafu Nataka kujua kama si umesema Uislamu ndio dini ya Mwenyezi Mungu. Pia nilikuwa nataka Mwenyezi Mungu atuambie hii Uislamu ni dini yangu.
Ndio. Yaani dini ya aje? Yaani dini ya mwenye, yaani yeye Mungu ni Muislamu.
Yaani dini yenye watu wanafai kufuata.
Oh, yaani watu wafuate Uislamu. Haya. 3 2 138.
90 ama si hiyo.
238 aya nyingi Jack.
200.
Abasa na aya nyingi tu, yani sitakaye tu kutumia.
Sasa ziko mingi. Haya.
Ile aya niko nazo, hii basi haiwezi jaa.
238. Haya, bismillahir rahmanir rahim.
Haiwezi beba. 238.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu
Uislamu kwanza, Mungu ametokea mambo, ni pambo la Mwenyezi Mungu.
alilotupamba.
Twende.
Kuweni na nyinyi Jack, kuweni na nyinyi Chiraq, Waislamu.
Imetaja Jack.
Imetaja kwa bracket. Naambiwa kuweni Waislamu, kuweni na nyinyi Waislamu. Kwa hiyo Mungu anatutakia sisi tuwe Waislamu.
Alafu kuna swali hapo mbele.
Ushaona?
Na nani aliye mzuri kwa kupamba kuliko Mwenyezi Mungu?
Ushaona eh? Kwa hiyo Mungu hii ni pambo lake, na nakwambia ni moja katika ufafanuzi wa Uislamu. Ni pambo lake, na akatuambia sisi tukuwa Waislamu
So Uislamu ndio dini ya
ya Mwenyezi Mungu, na amesema tukuwa Waislamu.
Kuwa na wewe Muislamu.
sasa hapo, lakini ni vile tu shida yangu iko hapo bado imeandikwa kwa bracket.
Baba Amir, kuwa na wewe Muislamu.
Bracket haina shida kwa sababu bracket ni ufafanuzi zaidi.
Bracket najua tunaambiwa ni maneno watu wameongeza, si maneno yenye Mwenyezi Mungu ameongea.
Iko, unajua kuna maneno inaweza kwa bracket kwa sababu maneno imeandikwa iko katika maana lakini haiko katika maandishi. Mfano kidogo tu nikuambie Jack, wewe umeenda shule.
Yeah.
Hebu nitafsirie hii maneno kwa Kiswahili. He is coming.
He is coming. Anakuja, yeye anakuja ama?
Na tuseme tu anakuja, sio?
Anakuja.
Haya, tafsiri tena hii. She is coming.
Najua she inatumika kwa mwanamke.
Lakini ukitafsiri tu utasemaje?
Anakuja.
Anakuja. Unaona? Utasema anakuja, he is coming, anakuja. She is coming, anakuja. Hii sentensi mbili katika maana ukiangalia he is coming ni mwanaume, man. Itatamka kwa nini? Kwa mwanaume. Kwa sababu katika maana na lugha iko, lakini katika maandishi haiko. Kwa hiyo katika maandishi utasema tu anakuja. Ushaona? Lakini utaweka mwanaume. Na ukiweka mwanaume ukaweka bracket haujakosea, umepata. Ama ukaandika she is coming ili kwamba mtu asiyejua lugha ukasema anakuja mwanamke. Ukisheka kwa bracket mwanamke haujakosea, kwa sababu kwa she is coming kwa maana iko, yani anakuja kwa maana iko ya mwanamke, ima haija wewe ndio ulikuwa ama katika Kiswahili haijataja. Ushaona eh? Kwa hiyo huwa tunasema kwamba kwa maana iko, lakini katika kutajwa haijafanywa nini? Haijatajwa. Na ndio kwa Biblia iko hivyo. Kwa Biblia kuna bracket ama hakuna?
Kuna bracket ziko.
Huwa zimekosea ama zimepatia hizo bracket?
Kitu ni vile mimi sifuatigi bracket.
Kwa mfano ukisoma Yohana 4:25 inasema kwamba huyu ndiye yule sema ambaye kwamba kuja ambaye itwaje, hebu nisomee 4:25 Yohana, ngoja uone bracket alafu niambie kuna bracket hapo 4:25 Yohana. Yaani chukua ile.
Kanyage, kanyage, kanyage ardhi.
Yaani kwa maana iko japo katika maandishi haipo. 4:25 Yohana, haraka haraka. Muda huo Jack Chiraq leo amekuja at least kidogo amebambisha bambisha kidogo, isipokuwa amekuja kuchelewa. Si uchague mada next week.
Next week.
Tuongelee nini?
Mada
Christmas.
Christmas hizi za watu hizo.
Takuibonda.
Nataka kubonda Christmas. Bas.
Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi, bracket aitwaye Kristo,
Unaona eh? Masihi imewekwa bracket, aitwaye Kristo. Hiyo Kristo imekosea kwa maana ya Masihi.
Juu Kristo na Masihi ni neno moja.
Neno moja, ushaona?
Ni neno moja juu zote zinamaanisha the anointed one.
Kwa hiyo ni exactly. Ambaye ni nini? Yeye amewekwa kwa bracket ili kukufafanulia zaidi, kwa sababu ukisema Kristo ni neno ya Kiyunani, Masihi itakuja kwa neno ya Kiebrania. Bi maana kwa mwenye kusoma Kiebrania ataelewa kwamba Kristo ndio huyo Masihi.
So kwa leo kitu yenye nimepata, acha niambie watu wangu, kwa leo kitu yenye nimepata ni sawa basi, amenichallenge challenge kidogo, lakini nimefurahia. So kitu yenye nimetoka nikijifundisha, dini ni njia na ni pambo
Asante. Ni pambo, ni mila.
na ni mila.
na ni mila.
Asante.
So
Ingine umejifundisha kwamba dini ilikuwa kabla ya Ibrahim.
Dini ilikuwa hiyo nimejifundisha kutoka na Quran. Kwa Biblia yangu bado sijapata mpaka nikafanye fanye utafiti kidogo.
Asante.
Na mimi nitamalizia na hivi nikisema, si kama dini ni njia kweli. Na nikisoma kwa kitabu changu kwa Bible in the book of John 4:6 nini 14:6 inasema Jesus anajaribu kutuambia he is the way, the truth and the life.
14. Umekosea.
So no one goes to the Father except through. So yeye anatuambia yeye ndiyo njia. Unaona? Na kama dini ni njia, so sijakosea kusema mimi ni mfuasi wa Yesu juu yeye ndiyo njia, juu njia ndiyo dini ambayo nimefundishwa leo. So bado mimi ndakuama hapo kwa Yesu.
Asante, nimefurahi sana. Kwa hiyo na mimi nimesoma kitu kimoja kwa Jack Chiraq. Kumbe Yesu si binadamu, sio mtoto wa Mungu, si Mungu. Kumbe Yesu ni dini. Nilikuwa sijajua. Kwa hiyo inamaanisha kwamba huyu dini siku ile walisulubisha wakamweka pale juu, hiyo dini ilikufa. Kwa hiyo ndo maana saizi Jack Chiraq hana dini. Kwa hiyo nafikiri tunamalizia hapo. Na nimefurahi kupatana na Jack Chiraq, ni mtu mchangamfu, msomi tena, na tumekuwa naye sana pale Eastleigh. Kwa hiyo next week nafikiri tutakuwa naye, utakuwa sio? Najua watu watakuwa na kungojea. Kwa hiyo kuwawekea ahadi wa kungoja kama next week utakuwa, na kama utakuwa tuongee mada fulani kama gani.
Tukikua, unajua sasa mimi kuna wakati nimekuwa nikirudi chini. By the way, mi nda conclude nikisema huwa napenda Uislamu. By the way, kuna wakati hata nilikuwa ni slim, ni vile nilipoanza kusoma Quran nilisema acha bado nibaki kuwa mfuasi wa Yesu. Lakini hivi kiinje napenda vile yani huwa mnavaa vile ikifika wakati wa kuomba. Sisi Wakristo wengi hatufanyi vile mnafanya. Tungekuwa tunafanya hivi tungekuwa mbali sana. Hiyo kitu ndo napendea Uislamu. Alafu vile pia saa zingine mnajitokezea, lakini sasa kuna vitu zingine pia, kuna vitu zingine sipendei Uislamu ambayo sitasema, lakini sasa unajua kila mtu ako na tabia yake.
Tutaongea tu zaidi zaidi hiyo upendi.
Sasa ndio ikifika Sunday inshallah nikipatiwa uhai na Mwenyezi Mungu, natamani this time nikuja nitetee Yesu ni Mungu.
Ah, sawa. Kwa hiyo nafikiri kwa wale ambao kwamba wanapendelea na kufuatilia channel hii, usikose next week tukiwa na Jack Chiraq akitetea kwamba Yesu ni Mungu. Ni mada ambayo kwamba nafikiri ya utatanishi ambaye mara nyingi tunazungumza. Kwa hiyo nafikiri ndio kitu ambayo tutakuwa tunaongea next week. Kwa hiyo mpaka kufikia hapo tunatamanisha tukisema subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Na wale ambao kwamba hawaja subscribe, subscribe katika channel hii Abass Online TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.